Huyu anayejiita Prophet Steven Juma ni nabii wa uongo ambaye yuko mahali panaitwa Nairobi, Komarock behind Rubis Petrol Station, wa kanisa ambalo linajulikana kama Maji Mazuri. Alikuwa pale Donholm Phase A. Na huyu ni baadhi ya manabii wa uongo ambaye wanadanganya watu na zile tricks ambazo Michael Njoroge yule wa kanisa la Fire Gospel Ministries, yule ambaye alikuwa exposed na Muhammad Ali wakati alipokuwa katika runinga ya NTV zaidi ya miaka 11 ambazo zimeisha, wakati walikuwa wamelipa mwende watoe ile false testimony. Kwa hivyo mimi naye kupa ushuhuda huu au nawe kufunulia mambo haya, nimekueleza nilikuwa ninafanya kazi kwa kanisa ya Michael Njoroge nikiwa nabii wa uongo. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya tricks ambazo nimekuwa nikizifunua kwa account inayoitwa Revival in the Nations kwenye YouTube na pia kwenye Truth 1995 TV, Truth 1995 TV. Tuangalie kwa haraka vile huyu nabii wa uongo anavyodanganya watu kupitia uongo au utapeli wa aina hii.
Huyu shida yake alikuwa shule tu, alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu.
Ndio.
Na alafu akaniita kichwa imeenda.
Kichwa imeenda.
Anacheza tu na watoto shule, akicheza na watoto shule.
Alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu.
Sasa ana miaka mingapi?
Sasa ako na miaka 2. Amekaa tu hapa.
3 years,
3 years. Tumepeleka hospitali. Wanasema rudisha nyumbani tumuangalie vile iko. Vile nilisikia ni mtumishi wa Mungu anasaidia watu. Nikasema nikushughulikie nikuite.
Na hii panga anafanyia ni sababu naona
Hii panga huwa anashika tu kwa mkono. Akichimba chimba chini hivyo. Huwezi nyang'anya yeye hii panga.
Na akati mtu.
Akati mtu.
Sasa, okay my viewers, tumeshafika katika hii boma. Mama huyu ameng'ang'ana vile mtu anaweza ng'ang'ana. Nashukuru sana mama kwa jambo la kwanza kumjali mume wako.
Asante.
Na pole sana. Pole sana.
Asante.
Huyu alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu.
Na hii ndio boma yake nzuri namna hiyo.
Boma yake sasa. Na hata nimeshindwa atafanya namna gani.
Naona mauza mpaka ng'ombe.
Nimeuza mpaka ng'ombe mtumishi.
Ui.
Na sioni mabadiliko yoyote. Bila umefika hivi, najua ya kwamba mzee wangu atapona.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kazi nzuri sana. Tutaomba na wewe.
Amen.
Na nataka nikwambie Hapa lazima tufanye kazi.
Amen. Amen.
Lazima tufanye kazi.
Amen.
Na lazima tutoe.
Amen.
Anafanyanga tivi?
Anafanyanga tu hivi.
Wa?
Anakaa tu hivi.
Hivi tu?
Hivi tu.
Hivi tu? Basi. Wacha nitatoa hiyo uchawi sahihi.
Amen.
Nitatoa hiyo uchawi sahihi katika jina la Yesu.
Amen.
Na iwe ndazima itaisha.
Amen.
Na atakuwa salama.
Amen.
Na atapona.
Nitashukuru sana mchungaji.
Na jua alifungwa, lazima hizo vitu ziwekwe nje, si ni kweli?
Amen.
Haya basi nisaidie chembe mama, niletee chembe na niweze kusaidia hata mimi mwenyewe sitalima. Hizo vitu nitakufanyia. Amen.
Amen.
Sawa.
Amen.
Chimba chimba mama. Chimba kabisa. Chimba kabisa wewe mwenyewe. Enda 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 enda.
Hey, hey.
Toa weka.
Kweli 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 wanadamu kweli wako na maneno kweli. Hey, Hey, kumbe hii ndio alifanyia mzee yangu jamani.
Yes. Mzee wako alifanyia hiyo.
Oh, hey. Kumbe atapona kweli.
Atapona.
Atapona, atapona.
Haya, atapona.
Amen.
Haya. Wacha tukuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova.
Hey, yes.
Mwalimu huyu namrudisha mikononi mwako.
Hey, Baba.
Vile ulikuwa umemfunga kwa boma yake, nimemfungua kwa jina la Yesu. Nimemfungua kwa jina la Yesu. Mungu akubariki.
Basi kabla sijakuonyesha kwenye video hii Wakati nilipokuwa nabii wa uongo zaidi ya miaka 7 au 8 zilizoisha, nikiwa na ndugu yangu mapacha, tukiwa tunafanya tricks kama hizo. Tuangalie kwa haraka sana kuhusiana na video ya huyu nabii wa uongo anayejiita Steven Juma ama Steven Elia. Utaona kitu cha kwanza tumeonyeshwa kikuwa ameingia kwa boma fulani ya mama fulani, na amesema ya kwamba kulikuwa na huyo mwanaume au huyo kijana anayeonekana alikuwa ni mwalimu wa shule, lakini hawajataja ni mwalimu wa shule gani, maana hiyo ingepeana thibitisho na watu wanayemjua ingekuwa rahisi kuconnect ama kumuelewa. Kwa hivyo hapo ilifichwa, kwa sababu akisema ni mwalimu wa shule fulani iende kwenye social media, watu watataka kujua na kuelewa sana. Na ukiangalia kichwa chake utaona rasta na dread, vitu kama hizo. Na pia ukiangalia umri ya huyo kijana, ukimwangalia upande wangu utaona sio mtu wa umri ya rika ya kuwa mwanaume wa yule mama. Kitu kingine utaangalia, mama anasema vile nilisikia mtumishi wa Mungu nikasema nikuite, kumaanisha ni script alikuwa ameambiwa vile atakavyosema. Maana sasa vile anavyoongea hamaanishi huyu ndio yule mtumishi ambaye nilikuwa ninasubiria amefika. Anazungumza ni kana kwamba ni mtu mwingine wa mbali. Angalia jambo lingine, wazimu kushika panga, na unasikia wanasema, anauliza huyo pastor nabii wa uongo huyo Steven anauliza huyo anashindanga hivi na panga like awezi akakata mtu. Na we unajua mtu amekaa na uenda wazimu wa muda kama hiyo, na unaona vile anavyo misbehave, haezi akaruhusiwa akae na panga, maana anaweza akakata mtu au kitu chochote. Kwa hivyo sio hekima kuonyesha akiwa ameshika panga, kumaanisha ni uongo ambaye walikuwa wamepanga ili waweze kuonyesha ya kwamba huwa anashinda hivyo na panga. Na unajua mtu ambaye akili yake haiko timamu kushika vitu kama hivyo inakuwa ni hatari sana. Kwa hivyo hii ni baadhi ya mbinu ambayo nilifichua nilipokuwa nabii wa uongo, nikasema hawa ni mama ametafutwa na amelipwa na huyo kijana, wamelipwa wote na wamekubali kiwango fulani ya fedha ili watoe ushuhuda au unabii wa aina hiyo ambaye ni unabii wa uongo. Kwa hivyo kitu kingine utaangalia, mama anasema wakati hii kitu imetolewa sasa, najua mzee wangu atapona. Hiyo ni kuaminisha watazamaji. Na unaona mahali wanachimba ni hapo tu kwa mlango, mahali uchawi, mahali mwanaume huyo ambaye wanasema ni wazimu amekaa. Na unaona hata wachimbi mbali sana, inachimbwa tu kidogo kidogo kisha inatolewa. Na utasikia huyo mama, mtu hata kama ameshtuka, ile expression wakati mtu ameona uchawi kama hiyo, haezi akashtuka kwa njia kama hiyo. Maana mama anasema, huyo mama anasema ya kwamba like wanadamu kweli, wanadamu ni kama anamaanisha kweli wanadamu ni wabaya, like hiyo ndio expression ya kushtuka yake peke yake. Lakini ingekuwa ni mtu ambaye ameshtuka kwa sababu kuna kitu cha kweli ambacho kimekuwa hapo kwa muda, ungeona expression inakuwa tofauti sana. Kwa hivyo angalia vile nilivyokuwa nabii wa uongo, ndio uelewe jambo ambalo nazungumza. Ninazungumza maana ni baadhi ya vitu ambavyo ama udanganyifu ambaye nilishaihusika kuyafanya. Angalia video hii.